Kilele cha wiki ya Mwananchi 2023 ni tarehe 22 mwezi wa 7, kama ambavyo wengi tunafahamu, katika dimba la Benjamin Mkapa tutakwenda kuwaona live wale wachezaji ambao wamesajiliwa na klabu ya Yanga kwa ajili ya kutumika msimu wa ligi kuu ya NBC 2023 2024, lakini pia kutakuwa na burudani pamoja na vitu vingi kama vile ambavyo Yanga wenyewe wameweza kutujuza kupitia mitandao yao ya kijamii. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Nikujuze tu kilele cha wiki ya Mwananchi, wanakuambia hii imeenda. Je, umeshapata tiketi yako? Na kama bado mpaka muda huu hujapata tiketi, basi hakikisha unaweza kupata tiketi yako ili uende ukashuhudie mwenyewe bila kusimuliwa na mtu yoyote. Nikwambie tu Mpenja TV siku zote tunadhaminiwa na Bob Pack Latest Movie and Series. Hawa ni wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma, lakini pia jijini Mwanza. Na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Imekuwa ni muda mrefu mimi na wewe hatujaonana, mwezi mmoja, lakini hatimaye leo tunakutana tena ndani ya Mpenja TV kuweza kuzungumza michezo. Leo sasa kwenye meza yetu Mpenja TV na kukutanisha na mapacha. Hawa sijui wanafanana, si hafanani, mimi sijui. Ila ukiwaangalia ndio utajua. Senior commentator kutoka Azam Media Limited, Baraka Adson Mpenja, lakini pia akiwa na pacha yake miongoni mwa watangazaji na wachambuzi hodari kweli kweli ambao sisi Tanzania tumebarikiwa kuwa nao ni Alwatan Ramadhani Ngoda. Leo nimeketi nao tunazungumza michezo, na kama utakuwa una kumbukumbu vizuri katika kilele cha wiki ya wananchi, hao mabwana ambao leo niko nao hapa, mmoja ametangaza mara mbili, mmoja ametangaza mara moja. Je, kwa 2023 nani atatangaza? Baraka Adson Mpenja, kwema?
Ah, mambo bulbul.
Uko fresh wanasema.
Niko freshi, niko maridadi. Hii imeenda.
Hii imeenda.
Wananchi hao. Hii imeenda.
Wananchi. Ah, imeenda sana.
Ah, tuko vizuri, tuko vizuri. Niko sawa sawa.
Tuko maridadi.
Safi kabisa.
Sawa. Alwatan Ramadhan Ngoda. Naepuka sana kuto kuitaja hii Alwatan.
Ni miongoni mwa makosa ambayo hutakiwi kuyafanya. Sio tu kuyafanya, hautakiwi kukaribia kuyafanya kwa sababu kila kitu huwa kina kitofautishi chake. Yaani nishai kukwambia kwamba jani la mlimao na mchungwa yote yana rangi moja, lakini kiuhalisia hayako sawa. Ili la mlimao, ili la mchungwa. Kuna tofauti ya tui na maziwa, kuna tofauti ya jumlisha na msalaba. Kwa hiyo vinaweza vikalingana maumbo, vikalingana miundo, lakini kiuhalisia ni tofauti. Kwa hiyo wakina Rama wako wengi, lakini Alwatan Ramadhan Ngoda yuko mmoja.
Ni mmoja tu. Umeweza kuwashuhudia mtu na kaka yake mapacha. Nijibu. Mnafanana mfanani?
Anayetutazama atakuwa na majibu sahihi, lakini si mara moja. Kuna mahala mimi naenda, mtakwambia Ngoda vipi? Utaunguruma leo. Alafu Ngoda naye akienda sehemu kesi ni bwana, nimepanda boda huku mkoani kwa jina lako, kwa tiketi yako bwana, watu yeah, Mpenja vipi bwana? Sauti ya radi. Ngoda yupi? Mpenja yupi? Lakini sisi tukikaa wenyewe tunaona kama tuko tofauti. Jua mimi mtu wa Mbeya, afu Ngoda mtu wa Tanga.
Tanga moja.
Simeelewa bwana. Kwa hiyo kuna muda unawaza hivi kweli, lakini kuna muda ukikaa hivi kama tunaendana hivi nini na nini. But ni kijana rafiki yangu, ndugu yangu ambaye tumeshibana muda mrefu sasa. Muda mrefu tumekuwa marafiki na tunaendelea, na sidhani kama itaisha leo. Bado sana tupo sana.
Ngoja Ngoda naye anijibu, mnafanana mfanani?
Unajua yani kile kitu ambacho wewe hukioni basi ukubali unapoambiwa na anayekiona. Kwa hiyo kama anayekutazama alafu sio mmoja anakuambia aisee, nyinyi mmefanana sana, akitukuta pamoja. Lakini kama hizo scenario anazokuambia Mpenja kwamba kuna kipindi anaitwa Ngoda, kuna kipindi mimi naenda sehemu kibao na kula bure na safiri bure kwa jina lake. Ah, bwana Mpenja, sisi tunakukubali sana. Kuna mtu mpaka ananiita kabisa, bwana, mwamba au Malila. Sasa unajua huwezi kumkataa mtu pale kwamba mimi sie bwana. Kwa hiyo unaikuta unatembelea tu mule mule ili usimdisappoint, unaona bwana. Lakini hii ni justification kwamba Sote tumekuwa tukibehave vizuri, kwa sababu kama ingekuwa Mpenja kuna vitu vya hovyo anavifanya, kuna watu wangekuwa wakiniona wananivika ule uovu wa Mpenja. Au kama ingekuwa mimi kuna vitu vya ajabu navifanya, wangekuwa wakimuona Mpenja kwa jinsi wanavyomuita Ngoda, wangekuwa wewe jamaa bwana wewe sijui nani. Lakini kama wanampokea vizuri na wanaonesha wanampenda, maana yake hata mimi nafanya vitu ambavyo vinawafurahisha na vinawapendeza. Na yeye kama mimi nikifika sehemu nikiitwa Mpenja watu wanafurahi, maana yake ni kwamba huwa ana behave vizuri kwa mashabiki wake.
Ni kweli. Hebu kaa hivi pacha.
Sawa, leo Akaje? Alafu sasa kikaa hivi na mimi.
Tunafanana. Unaonaje?
Kwa hiyo nyewe mkikaa hivyo na mimi nikaeje?
Jamaa tunafanana au
Vipi? Mapacha sio?
Sawa, mimi nimefurahi leo tumeweza kuketi hapa kwa pamoja tunazungumza na michezo, na kubwa ambalo limetukutanisha leo ni kilele cha wiki ya mwananchi. Mpenja umetangaza mara mbili, 2020 lakini pia 2022, na kwa upande kwa Ngoda hapa Alwatan umetangaza mwaka 2021, na katika hayo matamasha ambayo mmetangaza bwana, hapo yalipatikana majina ambayo yamekuwa ni maarufu sasa hivi kwa wachezaji. Tunaona Screen Protector Djigui Diarra, kipa namba 1 wa Yanga Sports Club, ulilitoa wewe kwenye kilele cha wiki ya mwananchi 2021.
Ndio. Yes.
Lakini kwa upande wa Mpenja mwaka 2020 tulimpata Goal Machine Michael Sarpong, lakini pia tulimpata TK Master Tuisila Kisinda.
Mwite GM Goal Machine.
GM. Kwanza mwaka 2020 ndio ilikuwa tamasha la kwanza la wiki ya mwananchi. Na nakumbuka wakati Yanga wanasema wanaenda kufanya hili tamasha, kuliibuka mjadala mkubwa sana hasa kutoka upande wa pili Simba Sports Club kwamba wameiga, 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 kwa sababu Yanga hawakuwa na hiyo siku maalum ya kusherehekea pamoja na kukaribisha msimu mpya. Kwa lile wazo wale wajuzi wa mambo waliwapongeza Yanga kwamba kitu kizuri hata kifanya mwingine ambaye ni mpinzani wao kwa jadi, we chukua tu na unaenda kuboresha. Na nakumbuka tamasha la kwanza lilifana kweli, na uwanja ulikuwa na watu wengi, hamu ile ya wananchi na wenyewe wana kilele cha wiki ya mwananchi ilikuwa ni balaa. Unajua Simba wao wanaita Simba Day. Yanga wakasema kilele cha wiki ya mwananchi. Kulikuwa kuna wiki ya Simba, lakini siku yenyewe ambayo kiasili ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8 ilikuwa inaitwa Simba Day, lakini wao wanasema kilele cha wiki ya mwananchi. Ya kwanza kabisa ile mwaka 2020 mimi ndo napewa dhamana ya kwenda kutangaza mechi sasa ile, baada ya sherehe zote za siku, burudani, wasanii, jioni sasa ile inachezwa mechi kati ya Yanga na Aigle Noir ya Burundi, bonge la mechi, mechi nzuri mno. Nakumbuka goli la kwanza inafungwa na Tuisila Kisinda TK Master, ndio hiyo siku nilipa hilo jina TK Master, Tuisila Kisinda Master, kwamba ni mtu anayejua boli na ametoka AS Vita Club.
Fundi.
Na nakumbuka wakati ule ndio ilikuwa Yanga wanaanza kujitafuta, kwa sababu ndio msimu ambao walipoteza ubingwa mbele ya Simba. Msimu unaofuata na unaofuata ndio wameshinda ubingwa mara hizi. Kwa ilikuwa ni kwamba Engineer Hersi na kochi lake amefanya usajili, ameingiza wachezaji akina Ditram Nchimbi, akina Tuisila Kisinda, Michael Sarpong, ile Yanga ambayo inaanza kujijenga ile. Kwa hiyo linafungwa ile goli, pasi moja kisu ilipigwa na Feisal Salum. Najua mpira yule mtoto ninyi. Feitoto. Yule ni hatari. Zanzibar Finest. Aliweka kisu kimoja, Tuisila kaenda kaipiga moja hivi, kajaa kambana, kaenda kwenye kona, kazunguka kibao bo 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 bo, TK Master mtaalamu. Ilikuwa ni hatari sana. Inakuja goli la pili, Ditram Adrian Nchimbi Duma anaweka cross, kichwa kimoja kilichojaa. Alipiga ndosi Sarpong, ndo katoka zake Rwanda huko. Aliizungusha kaweka kule. Sarpong! Nikamwambia GM goal machine Michael Sarpong. Hiyo goal machine hiyo. Nikamwambia mashine ya kufua magoli. Kilichofuata watu wote, ulimaanisha nini kumuita Sarpong goal machine?
Mimi pia ningekuuliza.
Acha mambo yako bwana. Maana siku ile alinitisha na watu wote, hata Ngoda alikubali kwamba bwana Yanga ameleta striker. Kilichobaki ile story watu wengi hawapendi kuisikia tena. Watu wa Yanga wanaona story mieyusho hii. Kama story ya ipe tu na achana nayo mambo. Watu wametoka.
Yashapita.
Kwa hiyo ni tamasha ilikuwa zuri. Yanga kashinda 2-0 na ndo tamasha pekee Yanga amepata ushindi. Mengine yote akafungwa. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri.
Ambayo iliweka alama kwanza kuwa ni tamasha la kwanza la kilele cha wiki ya siku ya Mwananchi, na walipata ushindi kwenye mechi ambayo ilikuwa na msisimko mkubwa. Kilichofuata Bwana Ngoda anajua. Msimu unaofuata mikoba ikaenda kwa Alwatan Ramadhani Haruna Ngoda. Unajua jina Haruna eh? Ulijui? Huwezi kulijua.
Ngumu hiyo.
Alwatan Ramadhani Haruna Ngoda.
Na Haruna ipo.
Ukiona mtu anajua hivyo, ujue huyo mtu namjua vizuri.
Sawa, iliyofuata?
Na ni Mbondei. Mbondei. Mtu wa Tanga Mbondei huyu.
Umeniongezea. Sawa, mimi Mzigua.
Wale.
Huko huko kwa mama Uzigwani huko, ikiwa Singida kwa baba
Ukiona mpaka mtu anataja jina la baba yangu, kwa sababu hilo Haruna ni jina la baba yangu. Yaani baba yangu ndio anaitwa Haruna Ngoda. Mimi naitwa Ramadhani Haruna Ngoda. Ukiacha hilo Alwatan, kama ilivyokuwa kwa Sauti ya Radi, ndivyo ambavyo ilivyokuwa mimi kwa Alwatan. Japokuwa ni ngumu sana kwa mtu kuomit hilo jina, kusema kwamba hili sio jina lake katika majina yake rasmi, ni ngumu sana. Mimi mpaka umekuja nakupa hii sasa, mpaka umekuja mwaliko wa Mheshimiwa Rais kwamba yaani tunatakiwa tunaalikwa Ikulu kipindi kile Yanga wameenda kupongezwa. Kadi yangu mimi imeandikwa Alwatan Ngoda. Kadi yangu mimi ile ya kualikwa Ikulu iliandikwa Alwatan Ngoda. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa mara nyingi sana. Kuna watu wengi sana ambao majina yao yale ambayo wanasema ni majina either ya kazi au ya utani yamekuja yameshika, mwisho wa siku yanaonekana kama ni majina yao rasmi. Kwa hiyo ukimwona mpaka Mpenja anajua majina yangu hayo yote, inaonyesha jinsi gani ambavyo ni mtu wangu wa karibu sana. Nikimuita pacha huwa sikosei. Na watu wengi sana wakiwa wananitania huko, wewe bwana Mligo una maneno sana, lakini huwa anajua kama mimi Mbondei. Pamoja yeye huwa anajua kama mimi Mbondei. Jinsi gani ambavyo ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo amezungumza jinsi ambavyo ilivyokuwa tamasha la wiki ya kilele cha wiki ya Mwananchi mwaka 2020, tamasha la kwanza kabisa. Tamasha la pili halikuwa na utofauti mkubwa sana na jinsi ambavyo ilikuwa tamasha la kwanza kwa maana ya mwitiko wa wananchi, na of course ilikuwa ni it was even more kwa sababu tayari wananchi walishaonja ile ladha ya jinsi ilivyokuwa tamasha la kwanza. Kwa hiyo tamasha la pili mwitiko nao ukawa mkubwa kiasi. Hata zile harakati na shughuli za wiki nzima zilikuwa zina mwamko mkubwa, kufanya usafi huku, kupeleka misaada pale na nini na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni msimu ambao ulikuwa mzuri sana katika hizo sherehe za Yanga. Kama kawaida kilele chake huwa ni mechi ya kimataifa ya kirafiki. Na of course hakujawahi kuwa na mechi ambayo sio ya kimataifa ya kirafiki. Mara zote wamekuwa wanalika timu kutoka nje, kwa hiyo inakuwa ina hadhi ya mechi ya kimataifa ya kirafiki. Kwa hiyo ule msimu wakafanya mwaliko kama kawaida. Wakawalika sio wa mchongo.
Zanako.
Yaani wale Zanako kweli sio wa mchongo.
Wa moto.
Kwa hiyo bwana ikapigwa game pale, na nakumbuka ndio mechi ambayo mtu ambaye Baraka na mimi of course alikuwa ni swahiba yetu sana, kwa sababu miongoni mwa watu waliotangaza magoli mengi ya kiumbe anaitwa Heritier Ebeneza Makambo. Ni mimi na Baraka Mpenja, na huyu akamuita Makambovic. Yeah, Pacha ndo alimpa jina la Makambo.
Mwamba sana.
Mwamba Makambo striker mzuri. Kwa hiyo nakumbuka vitu vyake Makambo, Heritier Makambo. Alikuwa rafiki yetu sana, mshikaji. Mshikaji.
Sawa, eh?
Yeah, kwa hiyo Makambo ndio alikuwa amerejea. Unajua baada ya kuwa ameondoka akawa amerudi. Sasa na yeye ndo alikuwa opener wa magoli katika ile mechi.
Hiyo siku
Yeah, akafunga goli la kwanza. Unajua ile, yani ile afu unajua Pacha unaikumbuka ile ujazo?
Naikumbuka ile ujazo wako Makambo. Ulinifurahisha.
Alifurahi. Pacha alifurahi. Sasa alifurahi yeye pamoja na watu ambao walikuwa wanasikiliza yale matangazo. Ilikuwa ni moja kati ya magoli mazuri sana. Alikuja akamgaragaza mtu kidogo kwanza, mtu akapita kama upepo. Afa akatafuta engo akaweka kule anakojengea jiwa. Kwa hiyo akatangulia kufunga, umeona. Kwa hiyo kulikuwa na vichomezo vingi sana, unajua ameleta kile kitu ambacho wananchi walikuwa wanakitamani kutoka kwake na nini na nini, kwa sababu kipindi anaondoka si alikuwa ni moja kati ya top goal scorer wa Young Africans. Kwa hiyo kama watu wamesema kwamba sasa yule Makambo tulikuwa tunamfahamu sisi amerudi, unajua. Basi bwana Makambo akatangulia kufunga, akaweka. Pa. Zanako bwana wamechanga karata zao, tengeneza mipango yao, wakasawazisha. Wakasawazisha goli. Mziki ukawa moja moja.
Hakim Mumba yule.
Ewa, Hakim Mumba.
Hakim Mumba.
Yes.
Alifunga goli la kwanza ukumbuka.
Ewa, la kusawazisha lile Hakim Mumba. Baada ya lile goli Wananchi wakauwasha. Unajua wananchi waliwasha. Yaliwasha kwa haiwezekani siku inaishaje sisi kwa sare, haiwezekani.
Cheke mie.
Hivi huyu hakimu ndo kuna ile ukwa sijui ukwa ndo hakimu huko.
Hakim yule ni Hakim Mumba.
Lakini jina lake ni Aki, A kabisa.
Aki, Aki Mumba, yes, Aki Mumba. Sio Aki yule wa Nigeria. Ili ni Aki Mumba.
Sio Aki
Yule alikuwa anasema Aki na huko yule anaitwa Aki Mumba.
Niliona ile sijui ukwa. Kuna sehemu niliona ukwa sijui ukwa hivyo hivyo.
Ni Aki Mumba. Aki Mumba ya.
Sawa, nashukuru kwa kuniweka sawa.
Basi wananchi wakauwasha, wakajaribu kutafuta goli la ushindi. Kilichokuja kutokea, hey.
Ndo wakati ya doa.
Kuja bwana pa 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 kuka pale kamkuta mwamba.
Kawekewa hivi katika nje kidogo ya box kwenye D pale. Alikata ile cutting moja mpira yule bwana Kevin. Sasa jina la pili ndo muulize Ngoda.
Sasa Ngoda, hapo kwenye jina la pili. Mwenzetu wewe ndo umepewa dhamana.
La Kevin. Alafu yule nana yule msanii wa Simba yule Tundaman.
Tundamani ndo akasema nani
Ni sherehe ya wananchi nani kati ya doa.
kati ya doa ndo hiyo sasa.
Sasa lile jina ndo unaona jina maana lile.
Sasa wewe kwa nini ile jina ulilipunguza ujazo?
Yaani sio mimi tu. Sio mimi tu. Hata kama ungekuwa wewe. Mimi si nimelipunguza ujazo.
Ndio.
Wewe ungelitoa ujazo kabisa, singekuwa na ujazo hata chembe.
Maana Ngoda kaipiga Kevin huyo.
Unajua bwana, yani mimi ndio nilikuwa kisiku naongea na Pacha. Naambia bwana Pacha, unajua bwana, Ibilisi ana majaribu sana.
Na anakata viuno mahala ambapo hapastahili.
Nani huyo?
Shetani anakatika kiuno mbele mahala anakujaribu tu.
Ila anakuyani anajaribu
Wachezaji wote wa Zanaco 11.
11.
Kaona wakufunga yule Kevin nanili kweli?
Kweli. Kwa hiyo yani mimi
Kwa kupenda.
na sio kwamba kwenye lineup yangu niliandika sikuandika majina yake, niliandika majina yake yote vizuri.
Yote vizuri tu na ukakoleza wino.
Lakini nikasema kwa kuconfirm two touches, nitamuita tu Kelvin, unajua kafunga goli sasa. Yani out of 11 players yule mwamba eti ndio kafunga goli la ushindi la Zanaco.
Ndio.
Sasa Kelvin
Umtaje vizuri. Ukaishia hapo hapo.
Kelvin Yani bwana ile ukisikia Ibilisi anamrubuni imamu.
Mmeshaelewa bana. Ndio kilichotokea.
Ile ni scenario ya Ibilisi na imamu. Kwa sababu yani ile ilikuwa ni majaribu ya viwango vya juu sana. Nafanyaje hapa? Lakini ilibidi nifanye hivyo kwa sababu nilikwambia
Waachie watu waendelee.
unajua yani kieledi. Kieledi, ukiona kitu chochote kina utata na kinaweza kikaleta tafsiri tofauti kwa jamii yako, unashauriwa kukiacha kwa miongozo ambayo tunaipata shule na watangulizi wetu ambao ni malijendi katika hii kazi. Kwa hiyo ilibidi ni of course
Na mimi nilikwambia huyu bwana kuna siku ujue ilikuwa ni CECAFA Kagame Cup. Uwanja wa ilikuwa uwanja wa Nyamirambo. Kunacheza AS Manyema, hii timu ya kina Kisinda ambayo ina wachezaji wengi wa Kongo, na Azam Football Club. Kama sio Azam ni Mazembe, hizi timu mbili. Na mimi nilikuwa natangaza. Kuna jamaa mmoja jina lake anaitwa Marcel Kapumba. Sasa jina la tatu yani inaanza K ile ya mapenzi. Yani wewe siwezi kuitaja.
ndio
Umeelewa? Ndio jina lake
Jamani.
ndio hivyo hivyo yani.
linaitwa hivyo. Kanani, yani ile ya kwichi kwichi ile ya Kiswahili. Sasa huyu jamaa anaitwa Marcel Mapumba.
We bwana we. Hiyo hiyo.
Ka hiyo hiyo unayojua wewe ile ya kufanya mapenzi. Mimi nikasoma line up ile, nikaona mtihani huo leo. Sasa mimi sio shida, mimi si najua. Mtangazaji namba 2 msaidizi wangu ni Mnyarwanda anaitwa Christopher Karenzi. Na Karenzi anaongea Kiswahili vizuri kabisa. Mimi nika opt kutumia majina mawili, Marcel Mapumba. Marcel Mapumba. Si kama majina ya ovyo hayo. Marcel Mapumba Kanani, ile ya nani.
Hiyo hiyo.
Mimi sasa ujue ndio nikwambia Ibilisi anapenda kukata viuno mbele ya watu ila kutia tu matatizo. Bwana yule Mapumba yule alipata mpira mmoja kaingia kaiweki kala nguzo. Sasa kaambia Marcel Mapumba anapoteza nafasi ya wazi kabisa hapa. Sasa kwa kweli ni dhahiri kabisa Marcel Kapumba Kanani, nimetafuta kiti kama nikazima kwanza comment.
Akaunga.
Nikamwambia kaka, hilo neno wewe hujui maana yake.
Nikaona message zinatiririka kutoka Dar es Salaam, mwambie huko mtu asitaje hilo jina, asitaje hilo jina, hajui watu. Nikamwambia huyu bwana kashanicholesha huyu. Mbona nikamwambia ndugu yangu, ili jina wewe si unajua Kiswahili huku ni kufanyaje? Akamwambia ya kweli bwana. Umeona bwana?
Balai.
Sasa ndo ikamkuta bwana Ngoda Kevin Kanani. Yaani hiyo Kanani, tafuta wimbo wa Tundaman kwenye hiyo ni wiki ya mwananchi na ni kati ya doa.
Mtajua. Yule nani kati ya doa yule?
Yaani tafuta ndo unajua tunajadili kitu gani. Sasa mwingine anaitwa Faxon, linafanana na kuna Kevin na Faxon. Alafu la pili ndo hilo na nilikatia doa. Wewe unaweza kutangaza?
Pazito.
Pagumu hapo.
Pagumu hapo.
Basi ilikuwa ni changamoto. Ilikuwa ni changamoto lakini nashukuru ibidi watu wakaja kuniambia, wewe bwana huyo Kevin nani? Nikamwambia jina lake la pili bwana. Jina lake la pili mimi ilikuwa yani kwenye line up ilivyokuja pale nilikuwa sielewi, kwa hiyo ibidi nitumie hilo jina la Kevin tu. Lakini sasa watu sio kwenye unajua dunia jinsi ilivyo.
Wameona.
Kwa sababu unajua kwenye hivi sikufuatilia kwenye graphics pale aliandikwaje. Yaani mfungaji wa lile goli. Inabidi nikaangalia baadaye, nikajaribu kuangalia ile clip kwenye, yani hata sijajua mtu wa graphics pia siku alikuwa nani siku ile pale. Aliandika nani? Kwa sababu unajua kwenye graphics pale majina unaandika yote mawili unaingiza sasa pale. Unajua eh? Sasa sijajua kwenye graphics pale iliandikwa, lakini mimi kusema kweli ili niwia tu kutumia hilo jina la Kevin basi, yani Kevin tu, Kevin Kevin Kevin, na of course ilitakiwa kuwa hivyo. Basi likapita lile jaribu.
Sawa, ikapatikana screen protector Djigui Diarra, goalkeeper namba 1 wa Yanga Sports Club.
Ya moja kati ya vitu ambavyo vitanifanya nikumbuke sana kilele cha wiki ya mwananchi mwaka 2021 ni kumpatia hilo jina Djigui Diarra, na nikampa hilo jina la screen protector. Na of course lilikuja yani lilikuja kutokana na performance yake kabla ya kuruhusu goli. Kabla ya kuruhusu goli alikuwa kwenye performance moja kubwa aliyokuwa michomo ya maana sana. Yani kuna namna ambavyo alikuwa lango la Yanga liko salama kwa sababu tu yeye yupo golini. Kwa hiyo nikasema kama ikiwa nyavu za Young Africans ni simu, basi Djigui Diarra ni screen protector, kwa maana ni ile kile kioo kinachozuia simu isi ama kioo cha simu kisidhurike. Ile protector. Huyu ni screen protector. Na kweli alikuwa anaziprotect nyavu. Yani walikuwa wale jamaa kila wakifanya hivi na hivi, hapa na hapa kacheza, hapa na hapa kafuta, basi ikanijia tu hiyo kwamba ni kitu gani ambacho nikikilinganisha na hii kazi anayoifanya hapa kitaendana. Nikasema hapana, hii itakuwa ni screen protector. Basi kutokea pale onwards ikawa ni screen protector, screen protector, screen protector, likaishi na linaendelea kuishi mpaka leo. Djigui Diarra screen protector. Na kitu kuna mtu aliwahi kuniambia katika watu ambao walikwenda Mali kwenye mechi na Stade Malien kipindi Young Africans wameenda Mali. Unajua katika watu ambao wanaheshimiwa sana na Real Bamako, sure, na Real Bamako, yeah. Miongoni mwa watu ambao wanaheshimika na wanapendwa Mali, miongoni mwao ni yeye. Na kitu ambacho kilinifariji na kunifurahisha pia kwamba hata kule jina la screen protector unalijua. Yani screen protector, kwa kuna watu ambao wanamtambua Djigui Diarra na hilo jina la screen protector, kama jinsi ambavyo watu kutoka katika mataifa tofauti tofauti, jinsi ambavyo Zambia watu wanavyomuita Mwamba wa Lusaka, Chama, unajua tangu Baraka alivyompa jina la Mwamba wa Lusaka, Rwanda
Tena Rwanda kule MK14 Medi Kagere.
Meddie Kagere.
MK14.
Wako wengi, baba mzazi Haruna Niyonzima, wao mambo mazuri.
Kwa hiyo yani katika vitu ambavyo vinafurahisha na vinafariji sana kwenye hii kazi ambayo tunaifanya ni kuona kwamba kitu ambacho umekifanya, yani ndio tunasema kwamba from Tanzania to the continent au to the world, ndio hiyo hapo kwamba amepatiwa hicho kitu hapa Tanzania, lakini kinaishi na kinatumika mpaka katika mataifa mengine. Kwa hiyo nikafurahi kusikia kwamba Djigui Diarra hilo jina la screen protector mpaka Mali linajulikana.
Haya, tutakuja kwa mwaka 2022 ambapo Yanga walicheza na Vipers United, na kipindi hicho kocha mkuu alikuwa ni Robertinho Oliveira ambaye sasa hivi tunamuona akiwa noa watani wa Yanga Sports Club kwa maana ya Simba Sports Club, miongoni mwa makocha ambao wanafanya vizuri kweli kweli. Lakini kukumbushe tunao pia wadhamini wakuu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC, wanakuambia shinda mechi zako ukiwa na NBC. Unachotakiwa kufanya ni kutembelea tawi la NBC lililopo karibu nawe ili uweze kutimiza malengo yako. Nazungumza hapa na mapacha na tunajadili kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 22 mwezi wa 7 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Yanga Sports Club watakwenda pia kumenyana katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Kaizer Chiefs. Baraka Adson Mpenja, ilikuwa kwako Yanga Sports Club dhidi ya Vipers United.
Kwanza hilo mwaka jana hiyo manake 2022.
2022.
Mimi nawaheshimu sana Yanga, unajua. Yanga wanajua sana kutengeneza siku yao ya mwananchi. Mwaka jana ilikuwa ni fantastic. Kwanza mpira unaanza, ile timu ndo zinatoka kwenye tunnel pale, zilipigwa zile fataki uwanjani bwana. Uwanja kule ikapigwa shoti moja juu. Ile karibu sana Stadio de Benjamin Mkapa, ile wanaingia moshi unapulizwa nini, ehe, yani kulinoga. Nikaambia leo mambo ni mazuri kwa kweli, lilifana mno lile tamasha na baada ya burudani za siku nzima, sasa ndo mechi ile, unajua ndo yenyewe, watu ndo wanataka kuona wachezaji wao nini na nini, na utambulisho ulikuwa mzuri kweli kweli, walifanya kazi nzuri sana kwenye kutambulisha wachezaji. Mechi kaanza, bwana, yani sijamaliza salamu, assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Afrika Mashariki na Kati. Hii ni Benjamin Mkapa Dar es Salaam, hatari kule katika lango la Yanga Bakari Sako, chuma. Salamu haijaisha, hata kujitambulisha jina bado.
Tayari.
Mimi sasa ni Baraka Mpenja Mwamba Umalila kwenye eneo langu la kujidai.
Fahari ya Itete haijatajwa.
Sekunde ya 30. Fahari ya Tete mbali huko. Salamu yenyewe haijaisha. Yule Milton Karisa, mchezaji wa kimataifa wa Uganda, anafunga goli sekunde ya 30 ambao kitaalamu dakika ya kwanza. Uwanja unatulia, watu wajua hii sasa sitarudi tu. Pili unaendelea. Goli la pili ndo sasa alifunga bwana mmoja anaitwa Bright Anukani. Kona. Alichonga kona ile ilining'inia ile. Shwa, ikaingia nguzo ya pili kule. Moja kwa moja goli la pili. Kocha wa Vipers kama ulivyomtaja, mtaalamu Roberto Oliveira, Robertinho, alishangilia sana siku hiyo, na ndio msimu ambao Vipers wamefika hatua makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Tena walitoa TP Mazembe kwa mikwaju ya penalty, uwanja wa Mazembe, TP Mazembe Lubumbashi. Kunguru weusi wa Lubumbashi wametolewa na Vipers ya Robertinho. Hiyo Vipers ilifika group stage, hata sahau walichokutana nacho huko ni kugumu. Mwananchi naye akaenda akampasua Mazembe nje ndani kwenye kombe la shirikisho. Max waliporomoka huku, Yanga alitoka Champions League akaenda kombe la shirikisho akakutana na Mazembe akampasua Dar es Salaam, akampasua Lubumbashi, kaenda zake akafanya vizuri mpaka finali. Kwa hiyo ilikuwa ni msimu mzuri kwa Vipers na msimu bora zaidi kwa Yanga, lakini walikutana wiki ya Mwananchi, Vipers akamkunguta Mwananchi 2-0. Lakini positive ama chanya kwenye hilo tamasha ni ile organization ya tukio lenyewe ilikuwa superb, yani matukio yalipangiliwa, wasanii walipangiliwa. Nadhani wakifanya kwanza waanzie walipoishia, afu wanogesha, yani wakizidi hata robo ya mwaka jana, kesho pamenoga. Yani ni balaa, wananchi wako vizuri. Kwa hiyo ikamalizika, Yanga kama amepoteza na matamasha matatu, kashinda mechi moja, kapoteza mechi mbili. Sasa mwaka huu tamasha la nne, nafikiri bwana Kabombe ndo atakuwa mtangazaji.
Pasco Kabombe.
Pascal Everest Kabombe. DJ wa zamani. Alikuwa DJ yule. Na anajua yule anakatika kiuno yule.
Bwana Mabolingo mbaya yule, ni Mabolingo? Nilimshuhudia.
Tulienda kwenye party ya wafanyakazi wa Azam, kwenye tulikuwa na mashindano. Hayo bwana. Exclusive nakupa hiyo.
Sawa, nipe hiyo.
Kwenye kuimba Bongo Flava akawa bwana Hashimu Ibwe, Ramadhani Ngoda, Kennedy Moses, bwana Ngoda. Mimi nilikuwa timu Ngoda. Si unajua ndugu yangu alivyoimba wimbo wa kwanza nikapima nikaona hatufiki popote.
Acha tena. Hatutoboi.
Hatufika, kaimba nikaangalia, nikamwambia Pasco nimehama timu.
Umehamia wapi?
Kwa Ibwe. Ibwe anaimba bwana. Ibwe aliimba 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 aliimba. Sasa Ibwe unajua anaimba nyimbo za Alikiba. Ngoda kapanda raundi ya pili ngoma.
Aliimba wimbo wa nani?
Kwanza Ngoda wimbo wa kwanza kaimba wa Mbosso. Ule kaimba vizuri. Ule wimbo wa Mbosso unaimbwa sijui ile penzi langu baskeli bomba la mbele. Si ndio bwana?
Ndio ulimba hiyo Ngoda. Ndio.
Ndio wimbo ule wimbo.
Uliimba vizuri?
Amwambia aimbe alivyoimba.
Hebu imba ulivyoimba.
Sasa kama siku ile siku ya shindano nimeimba tu akanikataa. Hapa si
Na kama timu.
Hapa atakapoona hapo unajua mimi nadanganya.
atasitisha interview.
Pengine anakuonea.
Wape kidogo ile uliyoimba ile ya kwanza.
Pengine anakuonea bwana. Tunapata vionjo alimbaje Ngoda hapo.
Penzi letu basi kelele pia.
Twende nikupige.
Angalia huyu. Wewe unataka kionjo, kionjo huwa kifikagi mwisho.
Ndio alivyo.
Sasa Ngoda wana wimbo akaimba, nikaona he, sasa leo kaja Ibwe. Ibwe kaimba wimbo wa Alikiba, si wimbo gani ulikuwa? Nikaona maji marefu haya. Wimbo wa pili Ngoda ndo kaharibu. Kasema na wimbo wake. Sasa si ule wimbo nachukua sasa kaja aliotunga yeye.
Msanii na watu.
Kuna diki. Ngoda amebaki Pasco mwenyewe. Imefika mara sasa Kabombe wakakaa na Ngoda pembeni. Unajua kama ule uchaguzi wa chama kwamba kambi inakaa pembeni mnajadiliana kidogo, namuita bwana, vipi mgombea wako bwana? Wakajadiliana, bwana sikiliza, hapa pagumu. Tunajitoaje kwenye shindano? Ndo sasa Kabombe akamwambia tulia. Ndo akaja, bwana mimi meneja wa Ngoda nataka kuzungumza. Tumeona hakuna haki. Muona mtu kwanza itakiwa raundi ya pili aanze kupanda Ibwe aanze ili Ngoda awe wa pili, lakini MC Ali Kamwe akaweka vice versa.
Hebu anze kupanda.
Akaweka aanze tena Ngoda, kwamba Ngoda kaona kama kwa nini aanze ili Ibwe aona anavyoimba aje kuharibu. Ngoda akatumia hiyo sababu kwamba kwa nini nianze mimi, kwa hiyo wakatangaza kujitoa.
Na sababu nyingine ambayo walirahisisha sisi kujitoa. Wakati naanza kuimba pale, wakati naanza kuzungumza, wakawa wanarusha chupa.
Ndio
Okay.
Kwamba ushuke.
mashabiki.
Yaani mashabiki wakawa wanarusha chupa kwenye jukwaa.
Si hujui kuimba ushuke. Ashuke wewe.
Sasa nikaona nikamwambia Pacha kwenye uzia penye za rupia hapa. Hii nikamwambia Pasco, wewe ndo meneja wangu.
Hii ndio
Hii ndo nafasi ya kujitoa. Kwa hiyo cha msingi hapa sisi bwana tuna sababu zetu hizi tunazoorozesha ili shindano sisi hatujatendewa haki. Wakati huo Ally Kamwe kashaanza kusherehesha. Wa kutoka tutamjua tu.
sasa Ali anakuja.
Atajulikana tu. Mbona atatoka?
Wakutoka tatoka tu.
Alikuwa
Ali MC ndo alikuwa mieyusho. Wakutoka tu au vipi Ngoda? Wakutoka tatoka. Wakutoka tatoka tu. Sasa maana yake siko upande wa Ibwe. Sasa ilivyoisha alishinda Hashimu kwenye kuimba. Kucheza mziki bolingo katika viuno. Washindani mimi, wewe ukuwepo. Mimi na Kabombe ndo tulikuwa tunashindana kucheza mziki.
Ndio mlikuwa mnashindana.
Nikanyanyuka nikapanda jukwani. Watu twende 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 twende. Nikamwambia nipe kwanza, nipe ngoma kwanza ya Wenga. Bwana, wale Wenga Werrason wale. Sambulo, sin sangulo, oh, nikatia uno sangulo mama. Watu Nikaona Ngoda anajadiliana na mtu, kaambia Ngoda ananisengenya. Ngoda ananiua. Kila nikikata kiuno kinagoma.
Akendi.
Kila nikikata kinagoma.
Hakina ushirikiano.
Bichi nzima watu wengine ambao hawakuwa wa Azam wote wameacha shughuli zao wamekuja kushangilia. Nikamaliza raundi yangu ya kwanza, kapanda Kabombe. Yule Kabombe bwana kapanda kwenye stage.
Wote umetulia huku.
Kwanza picha limeanza, kitisho cha Kabombe kwanza.
Watoto watoto.
Ule mziki ule pigo ikaachiwa. Akaangalia watu wa kwanza, wa pili, akapiga makofi. Vipi? Kwamba shangilieni. Hiyo anavyofanya hivyo, yani kiuno kinakatika kama nyigu.
Bwana we.
Yani kasimama, anaambia vipi? Vipi? Piga makofi. Ukanakatika kama feni.
Anakipepeta.
Kakaa nikaambia sipandi tena hii.
Wewe mwenyewe unashindana naye.
Sipandi. Mziki umeisha, kama Mpenja round ya pili. Radiki nimekata, panda lazima upande umalize mashindano. Nikapanda. Nikaimba kidogo nikashuka. Kaja kumaliza Kabombe kudadeki.
Ukacheza au ukaimba?
Mi kucheza katika mziki.
Ukacheza.
Kila nikatika kiuno cha Maria kinagoma. Kabombe raundi ya pili alizungusha kiuno. Yani hivi karaka. Bichi nzima watu wote, huyo Kabombe balaa. Kaja mwanamke akaambia, we kaka nimependa mauno yako. Kumbe kaja na mmeo ujue.
Bwana.
Kaambia mwanajeshi, kaambia afu Kabombe utapigika sasa hivi.
Mwanajeshi.
Kaambia wao mauno yake yani dai anatamanisha. Kaambia jamani leo tutatoka kweli kwenye bichi.
Kwa Kabombe kashinda kucheza. Sielewa bwana. Kwa hiyo kwa kunogesha tu mambo mazito haya.
Sawa. Sasa wewe ulihama timu ukahamia kwa Ibwe baada ya kuona pacha yako ndivyo sivyo, maji yashazidi unga.
Na ni hapa.
Bwana wewe ulikuwa timu yake?
Mimi siwezi kumtenga. Mimi kitu tofauti ambacho mimi nilikifanya na alichokifanya yeye ni kwamba mimi nilihakikisha nakufa naye. Mpaka pale ambapo yeye alipopanda juu akasema jamani, ameshinda. Mimi nimekubali nimeshindwa. Kwa hiyo yeye mwenyewe akasarenda akampa ushindi bwana Kabombe. Lakini mimi sikumwacha katika vitu ambavyo miaka yote hii namlaumu. Huyu bwana mimi alikwenda akanisaliti.
Msaliti.
Yani kanisaliti kabisa kwa watu. Unaona bwana, lakini mimi nilikufa naye. Nilihakikisha kabisa bwana Mwamba wa Malila mimi natembea naye mpaka mwisho. Kwa hiyo nilikufa naye tukashindwa wote. Mimi sikumwacha afe mwenyewe.
Kwa hapo alikuwa hakuna kumcheka mwenzie.
Na mimi nilikuwa niko sahihi kumwacha Ngoda kwenye kuimba. Nilikuwa niko sawa.
Sasa uko sawa vipi?
Ule wimbo wa kwake ndo uliofanya nijitoe.
Mashairi yakwaje?
Sasa nikupe siri sasa.
Alimba vibaya sana Ngoda.
Sharti waliloweka, waliweka sharti la kwamba hakuna kuchagua wimbo. Tunakuwekea hapa biti alafu unatembea.
Unatenalo.
Yani biti ya wimbo wote ule, mtu wote wakaja wakaweka biti moja. Nakumbuka walikuja wakaweka biti la wimbo gani? Wimbo wa Matatizo wa Harmonize.
Ndio matatizo Harmonize ndio.
Sio kwamba siujui ule wimbo. Na ujua, sema sijui unaanzaje. Yani pale kwa kuanzia tu. Sasa nikakaa nikawaza nikaona
Usitanie.
hapana. Hii biti ya Harmonize mimi natia maneno yangu hapa.
Wewe niimbe
Nikaweka ya kwangu.
Unakumbuka hata kidogo?
Nikumbuke wapi alikuwa yako ndani pale pale. Famasiara ni. Nikatembea tembea mule mule nani wangu. Kuna mashabiki wangu niliwapata pale. Wakashangilia. Mwamba akanikataa.
wale wa mpirani wanaomkubali kwenye kutangaza wakaona mimi alimba vibaya, Ngoda alimba vibaya kwa kweli.
Ndio alishangilia.
Wewe umenisikia hapa sasa hivi wakati naimba wimbo wa Mbosso hapa. Mimi naweza nikaimba, wewe umenisikia hapa nimeimba.
Mimi chama lako.
Sasa huyu hii story tulichokuwa tunajaribu kumwelezea bwana Pasco
Sasa unaona sasa.
Ndiyo Kabombe.
Everest Kabombe ambaye ndo mtangazaji wa kilele cha wiki ya Mwananchi, Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs.
Ya Mwananchi kwa mwaka 2023.
Kaizer Chiefs wale walimpiga mnyama goli 4 Afrika Kusini. Kala hizi meza ujue. Walikuja Dar es Salaam kaka, wale Simba sio watu wazuri. Simba walipiga boli wakampiga hizi 3-0. Yule kocha wa Kaizer dakika 80 akaangalia saa mara ya kwanza, akaangalia saa, akageuka, akaangalia watu kudadeki. Simba kama mafuriko. Kudadeki, kina Boko wale wanakwenda, kina Chama. Eh bwana, zimenyanyuliwa dakika zimeweza dakika kama 5 hivi. Kocha kapiga chini. Vipi 5? Wameshinda wale, kocha anatoka jasho namna kabisa, wangetuua hawa. Waafrika Kusini kwenye comments zile wanakwambia tumeenda, lakini ilikuwa nusu finali Champions League. Ilikuwa ni kwamba shirikisho Champions League. Ilikuwa wakashuka, ilikuwa ni kombe la shirikisho Afrika.
Walitoka huku wakaangukia kule.
Robo finali ile, kama Simba anataka kwenda nusu finali. Wale wakaambia tumeshinda, lakini Simba ndio itakiwa kwenda nusu finali. Ilikuwa ni hatari. Kwa hiyo walivyosikia Kaizer Chiefs wanakuja, nikakumbuka ile boli ilikuwa ni kali, lakini kule walimnyanyasa mnyama, mnyama alinyanyasika, akaja kufanya hapa akashindwa kufanya comeback. Lakini jamaa wale wanajua boli. Kaizer Chiefs wanajua mpira. Na uzuri wale wana utamu. Kwa hiyo mimi nikifikiria ile burudani wanaoitoaga. Unajua Kaizer na Orlando Pirates ndo watu wanaoburudisha zaidi yawezekana hii Afrika. Shibobo. Wale walikuwa wanapiga shibobo mpaka chama cha soka cha Afrika Kusini huu mpira hatutaki tena. So nakumbuka yule bwana alimrukia mtu, alienda kumvunja kwa sababu wewe mtu anashika mpira ana kama anaukalia. Unaona alikuwa anafanya ngasa vile. Anaukalia hivi, afa anachechemea, anarukaruka, anatoa pasi kwa mwingine. Yule akiipokea anaishika, anapiga na hapo mmeshakula chuma 5 bila. Wanafanya huo mzaha. Kuna mmoja akaenda alimfyeka mtu akamweka injury moja mbaya sana, akaambia mnawapa hisia watu wanakasirika kwa sababu haya ni huu ni masihara kwenye mpira. Ndio maana hata FIFA hawa entertain mtu kufanya masihara, mzaha kwa mpinzani. Kwa mfano kalia mpira, refa anaweza akakuita akakuonya, hii ni dharau. Umeona bana? Kwa wale Kaizer Chiefs wale wanavyopiga boli Na wananchi wanavyopiga boli. Maana Yanga wanapiga boli kweli kweli. Yaani sasa mwaka uliopita na wana kikosi kinagonga boli. Wale wanapiga boli wale watu wanatafutana. Tena kwa Mkapa pale. Wananchi wanapiga pasi tukutana. Mtafute Mbwaduka kwambie pasi ngapi Yanga wanapiga hatari. Sasa Yanga Afrika, Kaizer Chiefs. Umeelewa? Wanakutana wiki ya mwana. Fikiria utamu utakao kuwepo.
Sawa, hiyo umezungumzia kwa upande wako. Kwa Ngoda, wewe mtazamo wako unahisi itakuwaje pale Mbungi?
Yes, kitu ambacho naweza nikasema kinaongeza ladha kwenye hiki ambacho nikizungumza Mpenja cha wa Afrika Kusini kuburudisha, Kaizer Chiefs na Orlando kuwa ni watu wenye kuburudisha. Sasa addition yake ni kwamba hata Yanga hivi sasa wana mtu ambaye wanaamini kwamba ni entertainer. Unajua watu wanataka kumuona Skudu anakwenda kufanya nini dhidi ya Afrika Kusini wenzake. Kwa hiyo wale Kaizer watakuja na mpira wao wa shibobu wa kuentertain, wa kufurahisha na kasi, lakini wananchi nao wanaamini kwamba na sisi tunaye wa kwetu. Mtu ambaye anaweza kudance tu kwenye mpira. Na sisi tunaye Skudu Master. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakwenda kuongeza ladha. Lakini kitu kingine ambacho ni kitaongeza hiyo excitement ni jinsi gani ambavyo watu watakwenda kuona wachezaji wapya wa Young Africans, wananchi vyuma walivyoshusha. Pacha napenda kusema yamo wazungu wamo, wazungu wamo.
Babu ya kulia?
Mbavu ya kulia. Yao yao.
Jeshi.
Hatari jeshi beki hatari. Kesho kama naiona pale yani napigwa vitu tu pale katikati ya uwanja.
Sawa, mimi hii
Imeenda.
Hii imeenda.
tunamaliza na hii.
Imeenda.
Hii
Imeenda.
Hivi Aucho amerudi?
imeenda.
Mbona karudi?
Yao yao kesho kwa mbavu ya kulia. Sasa ile ndio yao yao unakuwa kidogo. Jigijiara anaanza pembeni kule.
Yao.
Yao.
Jamani.
Hapo katikati pale yule Maxi Mpia Nzengeli anaininginiza mbele kuna mkuta Skudu Makudu Bela. Chuma watu walete.
We. Mimi nimefurahi. Je, wewe hujafurahi? Nimekutana nao mapacha, lakini pia unaweza ukadondosha comment yako hapo kupitia Mpenja TV. Kuna vingi ambavyo bila shaka utakuwa umevifahamu. Leo nimekutana nao hapa mezani na nikwambie hili lilikuwa ni chimbo la Malkia Mzungu. Nimeketi na wana michezo na tumezungumza michezo kweli kweli. Baraka Adson Mpenja ni senior commentator kutoka Azam Media Group, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa Mpenja TV. Lakini nimezungumza pia na mtangazaji na mchambuzi wa soka hodari kweli kweli, Alwatan Ramadhani Ngoda. Haruna, usisahau, ikiwezekana iandike. Mimi leo naondoka nayo hiyo, na kila nikikutana nayo nitakuwa naichomekea hiyo. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV, na tunakwambia kilele cha wiki ya mwananchi hii imeenda. Tukutane katika dimba la Benjamin Mkapa. Tunadhaminiwa na Mpenja Barber Shop, ni wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.